TUWEKE mipango kwa watoto wetu ya muda mrefu, wasome, tuwasomeshe, tukusudie kabisa kwamba huyu anatakiwa asome mpaka afikie kiwango fulani. Allah subhanahu wa ta'ala alipomleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimleta kwa malengo maalum na alimleta kwa kazi maalum, na baada ile kazi kukamilika Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka. Tunajifunza nini sisi? Tunajifunza ya kwamba Uislamu ni dini ambayo inakwenda kwa mipango na mikakati. Sisi tumeelewana? Sasa baada ya kuelezea hayo, kuna baadhi ya vitu nitavigusia, vitu kadhaa tu vichache, kuonyesha kwamba sisi tunatakiwa tuumize vichwa ni namna gani tutaueneza Uislamu na kuusambaza Uislamu katika huu ulimwengu, na kuwa na mipango na mikakati kuhakikisha ya kwamba baada ya muda fulani lazima tuwe katika hatua fulani. Sisi, mimi niliwahi kuja hapa miaka ya nyuma, sikumbuki, ni kama miaka 5 nyuma imepita. Huu msikiti ulikuwa haupo. Kwa kuna banda liko hapo, liko ile banda au walishavunja? Lipo. Kuna banda pale ndio watu wanaswali. Ni kama miaka 5 nyuma imepita. Leo hii nimekuja hapa kuna msikiti, si ndio? Hii ni neema kuonyesha kwamba watu walikuwa na mipango sawa na walikuwa na mikakati kwamba sasa hivi tuko hapo, lakini tunataka tutoke hapo tuhamie hapa. Lakini hapa ndio tumefika, bado tunataka tutoke hapa tuhamie sehemu nyingine, tupige hatua nyingine. Hii ni hatua ya kimajengo. Hii ni hatua nini? Ya kimajengo. Ina athari yake na ina faida yake. Sasa mipango kama hii ambayo tayari athari yake tunaiona, tunatakiwa tu tuna mipango kama hii katika upande wa ilmu. Leo hii tukizungumzia da'wa ya Ahli Sunna wal Jamaa as-Salafia katika mkoa wa Singida hii mwaka 2025 ni tofauti kabisa na mwaka 2020. Hata nadhani ukikaa Sheikh Said sawa, ukachunguza wale watu waliokuwa nao mwaka 2020 si ambao tuko nao hivi sasa, si ndio? Kuna baadhi ya watu kipindi miaka 2020 alikuwa hajielewi, bado ni mtoto mdogo, labda ndio ana miaka 9, ana miaka 10 au ana miaka 13, ana 15. Kwa kama kuna kijana kipindi tunafanya dawa miaka 2020 kwenye lile banda, ina maana ya kwamba hivi sasa ni barobaro ana miaka 20, si ndio? Ana miaka 20, ameshakuwa tayari. Lakini huyu kijana huyu mwenye miaka 20 hivi sasa, miaka 10 ijayo atakuwa na miaka mingapi? 30. Atakuwa ishaoa, atakuwa na mtoto kama Allah kamjalia kizazi. Miaka 10 ijayo atakuwa ishakuwa ni baba, ana watoto watatu, watano, sita. Sasa unaona ya kwamba, unadhania kwamba bila sisi kuweka mikakati na kuweka mipango, kuna ongezeko la watoto wengi sana miaka 10 ijayo. So miaka 10 ijayo sisi wazazi hivi sasa ambao ni vijana tutakuwa tushakuwa ni watu wazima na tutakuwa tuna watoto wetu. Wale wadogo zetu na wenyewe pia watakuwa wameshaoa na wenyewe pia wana watoto wao. Sawa? Kwa hiyo ongezeko ni kubwa. Wanawake pia wanaongezeka, na wanawake ni wengi kuliko wanaume, bali dawa inazidi kukua, kwa maana watu wanazidi kuikubali na ongezeko limekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo bila kuweka mipango na kuwazindua watu, ni lazima tubadilishe mwelekeo. Tuwe tuna mikakati ya kuangalia kwamba miaka 30 ijayo, miaka 10 ijayo, huu msikiti huu kwa sisi waumini peke yetu, sisi na watoto wetu na wajukuu zetu, hautakuwa unatutosha tena, hautotutosha. Kwa hiyo lazima sisi tubadilishe mwelekeo, kwamba tujue ya kwamba baada ya miaka 10 tutakuwa tuko wengi. Sasa mielekeo ambayo mimi naikusudia hapa, Kwanza kabisa ninakusudia zaidi nguvu ya kielimu. Tusomeni sana. Wale vijana wanaosoma dini wanatakiwa wasome sana, na walimu na mashekhe, maustadhi wanatakiwa wasomeshe sana. Naam, tunaposema kuweka mipango, hasa sasa nakusudia katika upande wa elimu. Zamani, kizungumzia zamani nakusudia miaka ya 2000, vijana walikuwa wanapata shida sana kwenye kusoma dini kwa sababu wazazi walikuwa wanawekea sana upinzani. Japokuwa hivi sasa kidogo ule upinzani umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa ni mabadiliko. Sasa wale vijana ambao walikuwa wanapata shida katika upande wa kusoma, hivi sasa wao wana familia, wana watoto wao wenyewe. Ina maana sisi tuna watoto zetu sisi wenyewe, wa kuzaa wenyewe, ambao tuna mamlaka nao au tuna mamlaka juu yao 100% kwa 100. Hakuna atakayeweza kutupangia masharti. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuweke mipango kwa watoto wetu ya muda mrefu, wasome, tuwasomeshe na tukusudie kabisa kwamba huyu anatakiwa asome mpaka afikie kiwango fulani. Mfano, sisi katika suala la Qur'an haitakikani baada ya miaka 10 ipatikane nyumba ya salafi halafu watoto hawajahifadhi Qur'an. Tutakuuliza kwamba wewe ulikuwa wapi? Umezaliwa miaka ya 80 au umezaliwa miaka ya 90? Lakini apatikana mtoto kazaliwa mwaka 2000, 2005, 2010, 2015, miaka 10 ijayo mtoto alizaliwa mwaka 2010, miaka 10 ijayo ana miaka 20. Sasa kweli inawezekana kwamba hivi sasa wapatikane watoto wetu sisi wenyewe tuliowazaa au tuna mamlaka nayo kwa asilimia kubwa, halafu hawajahifadhi Qur'an miaka 10 ijayo? Utakuwa ni uzembe wa hali ya juu sana. Walimu, mashekhe, viongozi, mkakati mkubwa ambao tunatakiwa tuuelekeze kwa watoto wetu lazima, si khiari. Yani kama nyinyi wazazi hamkupata bahati ya kuhifadhi Qur'ani, basi huo mtihani usihamie kwa watoto wetu. Kwa hiyo baada ya miaka 20, baada ya miaka 10 isipatikane nyumba ya salafiyun, nyumba kwamba huyu ni mtu wa sunna salafi, alafu watoto zake hawajahifadhi Qur'an. Yani huyo kama ni muumini wa msikiti basi anatakiwa asemwe sana kwenye vikao. Sikwambii baada ya miaka 30 sisi tushakuwa wazee, kama Allah atatupatia huo umri, alafu tupate wajukuu hawajahifadhi Qur'an. Inawezekana kweli? Itakuwa ni uzembe wa hali ya juu sana. Kwa lazima tuwekezeni sisi. Ifikie hatua ukipita katika mitaa yetu, katika miji yetu, ukitembea Singida, ukaenda Tabora, ukaenda Mwanza, suala la kuhifadhi Qur'ani ni kama vile kujua kusoma na kuandika. Hivi kuna Mtanzania sasa hivi tunazungumza, Mtanzania aliyezaliwa miaka ya 90 alafu hajui kusoma na kuandika, yupo? Kuna Mtanzania huyo yupo? Kazaliwa miaka ya 90. Mtanzania aliyezaliwa miaka ya 90 hivi sasa atakuwa na miaka mingapi? 30, si ndio? 30 na kuendelea. Mtu aliyezaliwa miaka ya 90 hivi sasa ana miaka 30 na kuendelea. Kuna mtu amezaliwa miaka 2000 alafu hajui kusoma na kuandika? Yupo? Hakuna. Kuna kule kujua kusoma sana na kujua kuandika vizuri, si ndio? Lakini kule kujua kuandika mtu anajua. Masala sasa anaandika vizuri au anasoma kwa spidi kubwa, hayo ni mambo mengine hayo. Kwa sababu mashule yapo, tena mnasomeshwa bure, yamejengwa na serikali, na serikali imeweka mpango kila mtoto aende shule ili kuhakikisha kwamba ule udhaifu wa kujua wa kutokujua kusoma na kuandika ima unaondoka au ima unapungua. Kwa hakipatikana mtoto sasa hivi hajui kusoma Wala hajui kuandika, wala hajui kuhesabu 1 mpaka 10. Huyo ataambiwa wewe si Mtanzania, wewe utakuwa ni Mkongo au ni Mrundi, lakini si Mtanzania. Basi 1 mpaka 10 pia hujui kuhesabu. Sasa na sisi pia inatakiwa tuweke mikakati na tuweke mipango, tuhakikishe ya kwamba miaka kadhaa inayokuja isipatikane nyumba hakuna mtu ambaye amehifadhi Qur'ani. Bali hata hawa wazee hawa vijana, uwekwe mkakati ya kwamba kila mmoja anatakiwa atoe juhudi ya kuhakikisha ya kwamba anahifadhi Qur'ani. Kwa sababu kama wewe ulifahamu da'watu salafia una miaka 20 na mpaka sasa una miaka 25 au una miaka 30, una miaka 35, hivi miaka 10 umeshindwa kuhifadhi Qur'an, basi wewe utakuwa ni katika wale mashabiki. Maana katika da'watu salafia kuna mashabiki wapo, wenyewe kazi yao wao ni kusikiliza audio na kuandika status basi, hasomi wala hajui chochote katika dini yake. Hawa mashabiki tuko nao wengi tu. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, watoto, lazima tuhakikishe ya kwamba suala la Qur'ani tunalipatia kipaumbele, kwa sababu inatakiwa mtoto aanze kuhifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7. Mtoto anatakiwa aanze kuhifadhi Qur'ani akiwa na miaka mingapi? 7. Amechelewa sana, ameanza kuhifadhi Qur'ani na miaka 8 au 9. Ina maana kuanzia miaka 5 ambao ndo mtoto anaanza kupelekwa nursery school. Hii miaka hii ya kupelekwa nursery school, mtoto anatakiwa asomeshwe Qur'ani kwa kuangalia, aisome Qur'ani kwa kuangalia mpaka anaanza darasa la kwanza la pili, Qur'ani kwa kuangalia yote aishaimaliza. Kwa ndani ya kwa kuanzia miaka 8 au miaka 9, 10, 11, 12, 13, hii ni miaka mtoto anahifadhi Qur'ani. Kwa sababu inatakiwa sisi tujipange na tuhakikishe ya kwamba mtoto wako akimaliza elimu ya msingi awe ameshamaliza Qur'ani. Wewe mzazi unatakiwa upange hivyo, viongozi wa madrasa wapange hivyo, walimu na viongozi wa msikiti na markazi wapange hivyo. Mtoto akifikisha darasa la 7 awe ameshamaliza kuhifadhi Qur'ani, awe ni mtoto wa kike awe ni mtoto wa nini, wa kiume. Sisi tunataka miaka 30 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miongoni mwa vigezo vya wewe kupewa mke ni kuhifadhi Qur'an. Unakuja kuposa nyumbani kwangu mimi nakuuliza, umehifadhi juzu ngapi? 2. Hamna. Mimi bana, hili umpate mtoto wangu ndio hifadhi juzu 30. So mimi mtoto wangu hifadhi juzu 30. Mimi katika maazimio yangu na wake zangu ninawaambia watoto zangu wote kabla hawajabaleghe, wa kike na wa kiume, lazima waishahifadhi Qur'an kwa hali yoyote na kwa gharama yoyote, lazima wahifadhi Qur'an. Hatutaki, mimi siwezi kukubali mtoto wangu asihifadhi Qur'an, hiyo kitu haipo. Wala siwezi kukubali baada kwa mtoto wangu nimempigania mimi amehifadhi Qur'ani aje aolewe na janaume bumbumbu. Ili upate mtoto lazima na wewe pia umeshahifadhi Qur'an. Kwa hiyo inatakiwa ifikie hatua katika jamii zetu sisi, vigezo vya mtu kupewa mke au kupewa mume, wewe umehifadhi juzu ngapi za Qur'ani? Mimi nimehifadhi juzu 10. Hapana, bado juzu 10, kamtafute mwenzako juzu 10 wapo. Sasa itakuwa ni aibu, itakuwa ni fedheha. Tumefahamu da'wa ambayo sisi msingi wetu katika da'wa ni nini? Al-Qur'an was-sunna ala fahmi salafu salih. Alafu hii Qur'ani yenyewe wapatikani watoto ambao wamezaliwa katika salafia. Yani sisi tunazaa watoto wetu hawajui bid'a. Bid'a wanafanya kuisikia tu kwamba kuna bid'a hivi, kuna bid'a hivi. Sasa tuwazee watoto ambao wamezaliwa katika sunna 100 kwa 100, alafu hawajahifadhi Qur'an. Si uzembe hali ya juu huo? Huo ni uzembe. Hatuna udhuru. Serikali haijakukataza.
Serikali haijakuzuia. Serikali yetu ya Tanzania ina uhuru wa kuabudu. Utaka kuabudu jiwe, kaabudu jiwe, utajaza mwenyewe. Utaka kuabudu mzimu, kaabudu mzimu, utajaza mwenyewe. Serikali inakuruhusu. Misahafu ipo, misikiti ndo kama hii tuko nayo, madrasa tuko nazo, walimu wapo. Sasa kwa nini wasihifadhi Qur'ani watoto? Kwa lazima hili jambo sisi tulizingatie, na hili jambo mimi nalizungumza na nitaendelea kulizungumza na kulisisitiza mara kwa mara. Lazima watoto wetu wahakikishe wanahifadhi Qur'an. Baada ya miaka 30 ijayo, miaka 20 ijayo, nyumba za masalafi, baba amehifadhi Qur'an, mama amehifadhi Qur'an, watoto wamehifadhi Qur'ani, wajukuu wamehifadhi Qur'ani. Hamna zuzu hata huyo hata mmoja kwenye familia, hamna zuzu hata mmoja. Mtu mjinga kabisa anaonekana kwamba huyu sasa ndio alifanya fanya uzembe, amehifadhi Qur'ani, 40 an-Nawawi kahifadhi, 100 hadithi amehifadhi, Hisn Muslim amehifadhi, kitabu Tauhid amehifadhi, yeye akaishia hapa, akaingia kwenye biashara. Kwa sisi tunataka ikifikia hatua ukienda kwenye kulima kule, wakulima wote wamehifadhi Qur'ani, wapiga debe sokoni, wapiga debe stendi wamehifadhi Qur'ani, maboda boda amehifadhi zake Qur'ani. Yaani Qur'ani iwe ni jambo ambalo limo katika maisha ya watu ya kila siku, na ni jambo linawezekana, sababu kuhifadhi Qur'ani si lazima uwe shehe, na ukishahifadhi Qur'ani si lazima uwe imamu wa msikiti. Kuhifadhi Qur'ani ni sha'air, ni katika zile sha'air al-Islam, katika zile nembo za Uislamu. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Bali katika marakizi hizi na halakati al-ilmiya ziwekewe masharti kabisa kwamba ili usome fani fulani lazima uhifadhi Qur'ani kwanza. Sababu tunataka tutengeneze watu wenye kiwango cha aina fulani. Umenielewa? Lakini kwa ninaamini ya kwamba wazazi mpo, vijana mpo, wekeni maazimio hayo, kwa sababu aya za Qur'an zinazoelezea fadhila za kusoma Qur'ani, kuijua Qur'ani, kuisomesha Qur'ani ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Wala sina haja ya kuzisema katika siku ya leo. Na hili jambo tukifanikiwa sisi, mkakati huu tukifanikiwa, tutakuwa tumepunguza wingi wa watoto ambao wanakwenda madrasa, mwalimu ni mmoja. Walimu madrasa ni wachache. Kina mama huko hawajui kusoma, walimu zao ni shida. Lakini tukishapata mabinti wamehifadhi Qur'ani, watawasomesha mama zao, watawasomesha dada zao. Sisi inatakiwa ifikie hatua madrasa zetu za wanawake mwanaume haingii katika baadhi ya masomo. Yaani somo kama vile qaida, au kama vile kusoma Qur'ani kwa kuangalia, au kuhifadhisha Qur'ani. Yaani mpaka ifike mwaka 2030, alafu tunakuja hapa Singida hapa kutembea, tunakuta kuna walimu wa kiume bado wanawasomesha wanawake qaida. Sitakuwa sasa jamani, ina maana ya kwamba miaka 10 mmekosa mwalimu wa kike wa qaida, mpaka nyinyi wazee bado mnasomesha wanawake qaida. Miaka 10 mmekosa binti mmoja wa kusomesha wanawake Qur'an. Hii ndio naelezea umuhimu wa kuwa na nini? Na mipango na mikakati ya muda mrefu. Ifikie hatua masomo haya ya shafawia ambayo mwanafunzi hawezi kuelewa mpaka aonane na mwalimu ana kwa ana, wanawake wasomeshwe na wanawake wenzao, sawa, na wa kiume wasomeshwe na wa kiume wenzao. Yale masomo magumu sasa, mambo ya nahau, sarfa, mustalahul hadithi, hao lazima wanaume waingie, sababu wanawake hawawezi hayo mambo. Ni kazi yao ni umbea tu basi. Sasa masomo kama mustalahul hadithi, nahau, sarfa, mwanamke hawezi kumsomesha mwanamke mwenzake. Mirathi, pata mwanamke anamsomesha mwanamke zake mirathi, hawezi. Somo magumu, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji akili. Lakini somo la kuhifadhi Qur'ani wanawake wanaweza. Khati, kumfundisha mtu kuandika, wanawake wanaweza, ni masomo mepesi. Fiqhi katika baadhi ya milango wanawake wanaweza.
Milango mingine kidogo inahitaji ukakamavu, lakini fiqhi, baadhi ya milango ya fiqhi wanawake wanaweza kusomeshana wao kwa wao. Kwa sio kila kitu sisi lazima tuwasomeshe wao, vitu vingine sisi bakini kusimamia. Hapa nimegusia suala la Qur'ani pekee, si ndio? Mmeelewa? Lakini mawazo kama haya niliyozungumza katika upande wa Qur'ani ndio hivyo katika upande wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika upande wa tauhidi, katika upande wa aqida, katika upande wa tafsiri ya Qur'ani. Sisi inatakiwa jamii yetu tuilee kielimu. Ifikie hatua ukija hapa msikitini, katika misikiti yetu halaka za ilmu watu wanasoma ndani ya masaa 24. Fani zinasomeshwa, sababu watoto ni wa kwetu sisi wenyewe, vijana ni vijana wetu sisi wenyewe. Sasa hivi sisi wazee wetu wameshakwisha, kama wako hai hawana tena nguvu, ina maana wadogo zetu sisi tuna mamlaka juu yao. Tuwekezeni katika upande wa ilmu. Kwa kumalizia, nitatoa mifano kama mitatu hivi kwamba maazimio ya mtu huyo mmoja yanaweza yakaleta athari kubwa katika jamii. Mtu mmoja tu akiamua kufanya jambo, vipi sasa tuwaamue watu 10, 15, 20 kufanya hilo jambo? Mnamjua Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, si ndio? Mnamsikia Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Huyu katika historia yake Sheikh Albani Allah mrehemu, yeye kipindi anaanza kusoma baba yake alikuwa ni mwanachuoni katika madhhabi ya Hanafia, na alisoma kwa baba yake. Kipindi anasoma kwa baba yake, baba yake akawa anamtahadharisha sana na kusoma ilmu ya hadithi. Yaani kimsomesha na mtahadharisha, hii ilmu usisome hii. Kule kumtahadharisha kukawa kunamfanyia yeye anajiuliza, kwa nini mimi elimu sisomi? Kwa nini tatizo gani? Hilo likawa linamsukuma sasa kuanza kufuatilia ilmu ya hadithi. Alipoanza kufuatilia ilmu ya hadithi, akaja kugundua ya kwamba madhhabu ya Hanafia yako mbali kabisa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wa mji wake wako mbali sana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kama yeye mtu mmoja akaanzisha mashuruu, akaipa jina Taqribu Sunna baina yadayil umma, kuikurubisha sunna ya mtume katika umma, baada ya kujua ya kwamba kumbe hii ilmu ya hadithi ndiyo ilmu pekee inayoweza kukupa uwezo wa kujua hadithi sahihi ni ipi na hadithi dhaifu ni ipi. Akaanza yeye kufanya da'wa na kuwalingania watu wake wa madhehebu zote, kuanzia madhhabu ya Hanafia ambayo yeye ndio madhehebu ambayo yeye alikulia nayo, kwamba watu wajitahidi kurudi katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu kuwa wewe ni madhhabu fulani haipelekei ya kwamba wewe sunna za Mtume uziache. Akaanza kuzungumza, na hapo ndipo uadui ukaanza na ukadhihirika dhidi yake kwa wanaochuoni wa mji wake. Haikuishia kuzungumza tu, akaona afadhali aandike. Miongoni mwa kazi kubwa ambayo aliyoifanya na ilimchukua umri mrefu ni kuanza kufuatilia kila hadithi ambayo ni dhaifu na kuiweka sehemu yake. Hii hadithi dhaifu anaiweka, hadithi moja moja, hadithi dhaifu anaiweka, hadithi dhaifu anaiweka, mpaka akakamilisha ile mujallad katika ile silsila ya hadithi dhaifa wal mawdu'a. Alafu vile vile akafanya kazi kila hadithi ambayo yeye kaiona ni sahihi anaiweka sehemu yake. Athari ya mtu mmoja, mtu mmoja aliyoifanya imeenea dunia nzima. Leo hii watu wananufaika Na kazi aliyoifanya Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Bali jina lake limekuwa ni kivutio cha biashara. Yaani mtu akiandika kitabu, akichapisha kitabu, ili kitabu chake kiuzikane kwa wepesi, pale chini anaandika ya kwamba kitabu hiki hadithi zake zimehukumiwa na nani? Na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Kwa maana mule ndani mule ukisoma hadithi sahahahu Albani, dha'afahu Albani. Hicho kitabu ukiandika hivyo tu watu wanakinunua kwa wepesi kabisa, sababu umeshawafanyia wepesi kujua hadithi dhaifu na nini na sahihi. Sasa hadithi ambazo Sheikh Albani amezikusanya hata 100,000 hazifiki, 100,000 pia hazifiki. Na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya laki. Bali hadithi ambazo Sheikh Albani amezikusanya wanasema kwamba kuna baadhi ya kauli, yani kifupi ni kwamba hata hadithi 20,000 pia hazifiki. Hadithi 20,000 pia hazifiki. Katika Musnad ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kuna hadithi takriban 40,000. Ina maana kazi aliyofanya Sheikh Albani ya kukusanya hadithi dhaifu zote na kuziweka sehemu moja haijafikia Musnad ya al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Sasa unaonaje katika hii dunia wangepatikana kama vile kina Sheikh Albani 10 au 15? Raha singekuwa kubwa sana, si ndio? Sababu kuna hadithi ambazo Sheikh Albani hajazungumza kabisa, na kuna vitabu ambavyo Sheikh Albani hajavigusa kabisa, japokuwa yeye alikuwa maazimio yake ni kwamba kuviingilia kila kitabu cha hadithi. Ndio maana akazili Sunani al-Arba'a zote, Sunani al-Arba'a zote akazipitia na akapambanua na akaandika dhaif Sunani Abi Daud na sahihi Sunani Abi Daud, hivyo hivyo At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah na vitabu vingine vya hadithi, Mishkatul Masabih na vitabu vinginevyo. Kwa ni jitihada ya mtu mmoja, lakini imeleta manufaa katika nini? Katika ulimwengu mzima. Sasa na sisi hatuwezi kufanya yale ambayo aliyofanya Sheikh Albani, lakini tunao uwezo wa kuitengeneza hii jamii yetu angalau ikafikia martaba fulani. Uwezo huo tuko nao. Yaani sisi pia tushindwe kutengeneza familia ambazo zimehifadhi Qur'ani, tushindwe sisi kutengeneza familia ambazo zimehifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushindwe. Hivi sisi wa Tanzania mpaka wa leo Riyadhus Salihin haihifadhiwi. Kwa nini sihifadhiwe Riyadhus Salihin? Ina maana kwamba itabakia kwamba mpaka miaka 10 ijayo na miaka 20 ijayo katika jamii yetu bado Riyadhus Salihin haihifadhiwi. Wanahifadhi Waarabu tu peke yao, au sisi vichwa vyetu ni vibovu? Ifikie hatua Bulughul Maram. Bulughul Maram ni kitabu cha kuhifadhiwa, kinahifadhiwa kabisa. Na Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika muqaddima Bulughul Maram ameelezea kwamba kitabu kile ni kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa ifikie hatua Qur'an, 40 an-Nawawi, Riyadhus Salihin, Bulughul Marami, kutubu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, vitabu vyote vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, su thalathatul usul, al-qawaid al-arba'a, usul sita, kitabu tauhid. Hivi vitabu katika jamii yetu lazima vihifadhiwe. Talibul ilmi da'i, ili aonekane sasa huyu ni dai, basi angalau tupate maduati huko baadaye wamehifadhi Bulughul Marami, wamehifadhi Umdatul Ahkami, wamehifadhi Riyadhus Salihin. Iwe ni vitabu vya kawaida. Je, hilo jambo hatuliwezi? Na nyinyi vijana hamuwezi, nyinyi mabarobaro hamuwezi kuhifadhi. Vichwa memory zimejaa. Uwezo kuhifadhi mnao. Vijana wa kike na wa kiume.
Kwa ninapozungumza kwamba umuhimu wa kuwa na mikakati ya muda mrefu ni kwamba sisi kuwa tunaangalia mustakbali wetu wa kielimu, kwamba jamii yetu sisi ya kisalafi inatakiwa ifikie hatua fulani. Haya mambo haya lazima sisi tuyajue. Kuna watu hawajui kuandika, wapo hawajui kuandika, mimi najua tena watu wazima hawajui kuandika Kiarabu. Hii ni aibu. Bila kuna tulabu ilmu hawajui kuandika Kiarabu. Aibu. Vipi yani wewe mwanafunzi hujui kuandika Kiarabu? Ni jambo ambalo kifundishwa ndani ya mwezi mmoja waliweza. Sasa inatakiwa ifikie hatua ukiandika barua ya posa uandike kwa Kiarabu. Ukileta barua ya posa ya Kiswahili wewe hupewi mke, hata kama umetimiza vigezo vyote. Pia hujulikana wewe wewe hii da'watu salafia haijakusaidia chochote, wewe hujafanyika chochote zaidi ya kuvaa kanzu na kofia ndio kilichokusaidia, lakini ilmu hakuna lolote. Tubadilikeni, tumeelewana? Tubadilikeni, tuwekeni maazimio. Vijana someni, tena msome kwa jitihada kubwa, kwa sababu hivi sasa hakuna upinzani katika swala la kusoma dini. Mmepata neema hiyo, tofauti na wazazi wenu, wakubwa zenu, mashehe zenu. Wengi wamsoma dini katika mazingira magumu, tena mazingira ya upinzani, familia haikusapoti wala haikungi mkono katika hilo. Watu wengi waliosoma dini, hawa walimu wenu mnaowaona, wengi wao wamesoma dini kwa jitihada zao binafsi. Sasa nyinyi tayari wazazi wenu wanawapeleka madrasa, wanawaleta kwenye halaka za ilmu, someni. Jambo la mwisho kwa kumalizia, wazazi na walezi, tuwekezeni katika dini. Mimi nafahamu ya kwamba wazazi wengi hawawekezi katika dini kwa sababu wanaogopa umaskini. Kwa sababu mtu anaangalia kwamba sasa mtoto wangu nikimsomesha madrasa, sasa atakuwa mwalimu wa madrasa, si ndio? Sasa kuwa mwalimu wa madrasa itakuwaje? Kwa sababu walimu wa madrasa ndio watu ambao wanaonekana hawana maana katika hii dunia yetu. Hapana, sisi tusomeni dini. Hauwezi kusoma dini alafu ukawa ni mtu dhalili. Ukisoma dini utakuwa ni mtu mtukufu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshaliahidi hilo, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam shasema al-ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Sasa kuna nabii dhalili? Aishi kutokea kuna nabii Sheikh Hussein alikuwa dhalili? Yupo nabii huyo? Manabii wote ni watu watukufu, na kila ambaye anatafuta ilmu anaingia katika warathatul anbiya. Na ndio maana al-Imam Sufyan al-Thawri akasema afdalun nasi fil alam al-ulama, watu bora katika ulimwengu ni maulama peke yao, kwa sababu wao ndio wamechukua kazi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kuwa ni mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa dhalili kweli? Utakuwa ni mtu duni? Haiwezekani. Hizi fikra ni fikra za kijinga sana. Huwezi kuwa mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu ukawa ni mtu duni. Lazima uwe ni mtu mtukufu kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mtukufu. Na utukufu sio kuwa na maisha mazuri kwamba una nyumba, una gari ya kutembelea. Utukufu ni ile izza na heshima unayopata katika jamii. Leo hii tukikaa sisi tunamtaja al-Imamu al-Bukhari, tunamtaja al-Imamu Muslim, tunamtaja al-Imamu an-Nasa'i. Tunawataja kwa kuwa walikuwa wanajua kucheza mpira sana na wanajua kukata viuno mbele ya wanaume wenzao kama wanamuziki. Tunawajua kwa kuwa walikuwa wanapigana sana, au kwa sababu ya ilmu. Tunajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya ilmu. Lakini katika zama za Imamu al-Bukhari wapumbavu pia walikuwepo na wajinga pia walikuwepo. Wanatajwa mpaka hivi sasa? Hawatajwi.
Kwani huyu Imam Bukhari katika familia yao alizaliwa peke yake? Hakuwa na ndugu. Si alikuwa na baba, si ndio? Alikuwa na mama, alikuwa na mjomba, alikuwa na shangazi, alikuwa na baba mdogo na baba mkubwa. Mbona hawataji? Kwa nini hawataji? Kwa sababu hawakuwa katika upande wa ilmu, isipokuwa baba yake. Baba yake alikuwa ni katika watu wa ilmu. Kwa hiyo mtu atatajwa kwa sababu ametoa mchango wa ilmu, na jina lake litaendelea kuwa hai mpaka kiyama kinasimama. Na wewe pia ukisoma kwa ikhlas na ukakaa chini ukasomesha, Allah subhanahu wa ta'ala jina lako ataliacha duniani, litaendelea kuwa hai. Lakini wewe cheza mpira uone. Cheza mpira. Wewe cheza mpira tu, cheza mpira, utatangazwa kwenye vyombo vya habari. Ukistaafu mpira, kazi yako imeisha. Soma kitu chochote unachokijua wewe, utapata maisha mazuri, utajengewa nyumba, utapewa pesa, utafanywa hivi. Lakini ukifa na jambo lifanya nini? Limekwisha. Lakini mtu wa ilmu hafi kwa uhai wake wa kiilmu, anakufa kiwiliwili peke yake. Na ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa amekaa mahala fulani, anatoa darsa, kila kikaa muda fulani anamtaja Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, anamtaja Ibn Taymiyyah. Siku moja mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, sasa shekhe, tufanye ziara tukamtembelee Ibn Taymiyyah basi. Lakini nasikia unamtaja sana. Sasa huyu mtu huyu alikuwa ni mtu bora sana, mtu na natamani kumuona. Akamwambia wewe ushakufa kitambo, miaka 700 miaka 800 huko ndo amefariki mtu huyo. Kumbe ashakufa tayari. Lakini akitajwa ni kama vile mtu ambaye bado yuko hai. Hii ni fadhila ya ilmu. Lakini sharaf aliyoipata Ibn Taymiyyah katika huu ulimwengu, sharaf aliyopata Ibn Taymiyyah katika huu ulimwengu, ni waziri gani? Waziri gani anaweza kupata sharafu hii? Yupo waziri wa sampuli hiyo? Kuna msomi gani anaweza akasoma akapata sharaf kama aliyopata Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala? Bali mtu anaweza kuwa ni rais. Rais ya mtu anaweza kuwa ni rais, alafu wakapatikana wananchi raia wake wakawa wanamtukana rais, na wala hawamtaki rais, si ndio? Na wanamsema vibaya rais. Lakini mwanachuoni akizungumzwa vibaya, watatokea watu ambao sio ndugu zake, sio jamaa zake, watatetea heshima yake. Ndio maana leo hii akitokea mtu yoyote akamzungumza vibaya mwanachuoni wa aina yoyote, atashambuliwa mashambulizi makali sana bila kutarajia, kutokana na nini? Na nafasi ya wanawachuoni. Kwa someni, wanawachuoni wanapendwa, sawa, kwa ilmu, sio kwa sura zao. Wanawachuoni wanapendwa kwa ilmu zao. Wanawachuoni wanaheshimiwa, wanawachuoni wanathaminiwa, kwa sababu ni watu ambao kazi yao kubwa waliokuwa nayo ni kuwaelekeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi sehemu kubwa ya mazungumzo yangu nasisitiza lazima tuwe tuna mikakati ya muda mrefu kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha jamii tulionayo. Sisi lazima tuwe tofauti na makhurafi, si ndio? Makhurafi kazi yao wao ni kuimba kasida tu na kukata viuno basi na kula. Yaani watu wanafikiria kula maisha yao. Na ndio maana katika usufi na ukhurafi ukisema tu kwamba maulidini hakuna kula, kwenye khitma hakuna kula, njooni msome dua muondoke, kwenye maulidi njooni mumsalie mtume muondoke, hakuna kula, vyote vinakufa, vyote vinakufa, kwa sababu pale wanapata kula. Ni mijitu inapenda nini? Kula. Kwa hiyo afikiria kula tu. Na ndio maana huwezi kuwazuia masufi na jambo la kuomba dua, kusoma soma dua kwenye nyumba za watu, ndio kula yao, ndio dini yao pale wanapata. Sasa ukizuia tu kwamba hakuna kula, na usufi umekufa. Sasa sisi hatuwezi kuwa kama wao, haiwezekani.
Kwa hiyo watu wasome, vijana wasome, watu wazima wasome, watoto wasome. Sikwambii sasa uanze kufanya utafiti kwamba wewe una miaka mingapi, alafu umehifadhi Qur'ani kiasi gani, au Qur'ani unajua kiasi gani. Je, umri ulionao na kiwango cha Qur'ani ulichokuwa nacho vinafanana? Jawabu mbali mbali. Mtu ana miaka 40, Qur'ani ameishia la 110. Vipi? Alafu eti mimi salafi. Wewe salafi wa sampuli gani wewe? Kweli kuhifadhi Qur'ani si lazima, lakini pia kujua kuisoma. Hujui? Haiwezekani. Kwa hiyo badilikeni, na tu tuna mitazamo ya mbali.